Nyie mnaomaliza ujana ndio mnapokelewa na ulimwengu hivi, na nyie mnaoingia kwenye kipaimara msidhani kama mko salama sana. Tuko katika kipindi ambacho kimejaa kebehi na maanguko. Kuna udhalilishaji mkubwa wa watoto, kuna udhalilishaji mkubwa wa kijinsia, kuna udhalilishaji mkubwa wa kifamilia, mengine yakifanyika hata kwa siri. Ninachowaomba, msichokozeke, msichokozeke. Huko shuleni yako magumu mengi, kuna kuibiana peni, kuna kuibiana madaftari, kuna kushtakiana kwa walimu. Usichokozeke. Waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Wanangu, niwaombe, jilindeni. Umekuja peke yako duniani na utaondoka peke yako. Uliowakuta humu wasikuzuie kwenda. Uliowakuta humu duniani ni wapitaji tu, wasikuzuie kwenda kwa aliyekuleta duniani. Wasikukwaze na kufanya ukose njia. Makwazo hayana budi kuwepo, tena shida hazina budi kuwepo, lakini hizo zisikurudishe nyuma, maana yupo Kristo aliyekwisha kushinda kwa ajili yako, na hakuna njia nyingine ya kushinda isipokuwa kumtumaini na kumtegemea yeye. Siku hizi kumeibuka jambo gumu sana huko saluni, linaitwa masaje. Na kweli watu wanatengenezwa, wanameremeta, wanang'aa, wanapendeza. Lakini kinachoshangaza, kwa nini wanaume masaji lazima ifanywe na mwanamke? Kwa nini? Na wanaume na mwanamke, kwa nini masaji lazima ifanywe na mwanaume? Mke wa mtu unakubalije ufinyangwe finyangwe na mume wa mwingine? Si kama nimeona vibaya, ndivyo ilivyo, ndio kweli. Sababu ni nini? Na siku hizi wakisha kunyoa wanakulazimisha lazima uingie mahali washikeshike nywele zako. Na anayeshika hizo sio mwanaume mwenzako wala sio nani, mwanamke. Na ole wako ukakubali kuchokozeka, ndoa yako iko hatarini. Ole wako kushikwashikwa kule ukakubali kuchokozeka, ndoa yako iko mashakani, kwa sababu utataka kila siku urudi kwenye saluni hiyo. Kristo walipomchokonoa hakukubali. Hata Ibilisi alipomchokonoa hakukubali. Hata wanadamu walipomchokonoa hakukubali. Na hata akiwa msalabani hakukubali achokonolewe. Wimbo 433 anasema, jitwike sasa msalaba wako. Jitwike, usikubali kuchokozwa, wewe beba. Atakayesema vibaya acha aseme, lakini umebeba msalaba wako. Nenda. Na usikubali kupunguza kipande hata kidogo. Maana huwezi kujua, pengine huko mbele ndio utakaokuvusha kwenye genge. Ni msalaba huo pengine. Usipunguze, nenda nao. Usikubali kuchokozeka. Furaha yangu ni kwa kuwa nimekuambia, ukikwazika ukakubali kuchokozeka,